Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu yangu pale nje, karibu Alshifa Online TV. Mimi ni wako Getana Ramadhani. Leo ningependa kuzungumzia uzamani. Uzamani wapi? Kwa sababu nina imani kubwa sote kila tunapoketi tunaiangalia jamii yetu kwa jicho la tatu na kusema kwamba jamii ya leo haina maadili mema. Ndiyo, haina maadili mema. Na ushawahi jiuliza kwa nini haina maadili mema? Nina imani kwamba hilo ni swali ambalo liko kwa kila mtu, lakini jibu lake liko hivi: endapo kweli jamii yetu haina maadili mema, mimi ningependa kuwaambia hivi, kuna kila sababu ya kurudi nyuma na kuangalia ni wapi tulipopakosea, hususan katika zile itikadi ama tabia ambazo tulikuwa tukizifanya zamani ambazo zilikuwa zinaijenga jamii na wala si kuipotosha jamii. Tabia ya kwanza tuliyokuwa nayo zamani, mimi nilikuwa nishazoea mama yangu anapopika chakula cha aina yoyote lazima ataniekea kwenye kibakuli ama kisahani niweze kumpelekea jirani. Kwa hakika hii ilikuwa ni tabia moja nzuri ambayo ilijenga ujirani, ikajenga udugu. Lakini hivi tunavyozungumza, siku hizi ndio watu wa kwanza, mwenzako anapolala njaa, wewe utakuwa unamsemanga. Hali hii imejenga chuki baina ya ujirani, hali hii imekuja ikavunja udugu uliokuwepo. Mwisho wa siku, jamii ni hii tulionayo, inakosa maadili, tabia na vitu vingine vyema ambavyo vingekuwa ni sura kwa yule mtoto anayekuwa sasa, ili baadaye maisha yake yawe yananyooka. Na upande wa pili, zamani hivyo hivyo tulikuwa na nafasi nzuri sana. Mtoto anapofanya makosa na ameonekana na jirani, jirani alikuwa na nafasi ya kumwadhibu mtoto yule, na ikiwezekana kumshika na kumpeleka mbele ya wazazi wake na kumwadhibu mbele ya wazazi wake wote wawili. Lakini leo hii tabia hii imepotea, tabia hii haipo, na tabia hii saizi tunavyozungumza, endapo utapiga mtoto wa mtu, ndugu yangu, utajipata mahakamani, utajipata katika hali tata na nzito sana. Haya kwa kweli yalikuwa ni maadili ya zamani, lakini yalitujenga sisi kama watoto mpaka leo hii tumefika hapa tulipofika. Je, vizazi vyetu vinavyokuwa sasa, tunaketi na kufikiria kwamba miaka 2 vitakuwaje? Kama leo hii tunasema hakuna tabia njema, hakuna maadili mema, je, miaka 10 inayokuja jamii itakuwaje? Hili ni swali naliweka kwako wewe mzazi, kwa sababu endapo tunataka maadili pamoja na tabia na watoto waweze kufanikiwa katika maisha yao, lazima tujue tutawajenga vipi. Wazungu hawakuwa wachache wafadhila walipotuambia kwamba charity always begins at home. Kama tabia tutazijenga nyumbani, basi hakuna mtu mwingine wa kuzijenga. Ilikuwa ni mimi Ramadhan Abdalla, nikwambie karibu sana Alshifa Online TV. Cha mwisho tu nikukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kwa sababu unapo comment tunapata nafasi ya kujua ni wapi tulipopakosea. Mwisho kabisa, na imani kwamba Alshifa TV siku zote inakuwezesha.